Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama unavyoweza kuona tumeweza kufika moja kati ya eneo la viwanja vya CCM wilaya mkoa hapa Tabora kwa ajili ya kuweza kuendelea kuangazia kile kinachoendelea kuhusiana na ujio wa katibu mwenezi wa chama kikuu cha Mapinduzi CCM, ndugu Makonda.
Jamani, mwachie Wayenge, jamani, Wayenge wangu, mwachie nafasi hapo. Hebu naombeni tusogee hivi, naomba tusogee uwanja kule mkubwa, mbona jamani tunaweza kuona wote. Vijana wa hamasa mnisaidie, panua uwanja, panua uwanja, panua uwanja.
Kama tunavyoweza kufahamu, muda mchache uweza kupita tumeweza kupata taarifa yake ya kuwa yupo maeneo ya Igunga akiwa anakuja huku Tabora kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi na kuweza kufahamu ni nini kinachowasibu wananchi ama wakazi wa mkoa huu wa Tabora. Na hapa tulipofika ni mmoja ya maeneo ambapo ndio sherehe ama eneo ambalo watakwenda kumpokea mkuu huyu, watakwenda kumpokea katibu mwenezi wa chama kikuu cha Mapinduzi Makonda.
Naomba namba halafu hapa imeandikwa wakuu wa taasisi. Sasa wakitoka kule wakae hapa. Sasa tukiwa tunajiandaa kisaikolojia.
Na kama unavyoweza kuona burudani mbalimbali zinazidi kuendelea za kuweza kuhakikisha kwamba ni nini kile kinachoendelea kutokea, mawili matatu, pamoja na kuweza kueleza kao.
Wakuu wa taasisi, tunaomba.
Naam, ni burudani mtazamaji, endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia ili uweze kupata mengi zaidi yanaweza kutokea katika viwanja hivi vya CCM mbalimbali ambazo zinaendelea katika viwanja hivi vya CCM wilaya. Kama unavyokuona ni kwaya kina mama sasa ikiweza kuimba wakihakikisha kwamba wanakwenda kumpokea vizuri katibu mkuu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, kwa maana Mheshimiwa Paul Makonda, ambaye tunafahamu muda mchache ataweza kufika hapa maeneo ya Tabora kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi mambo mbalimbali kadha wa kadha. Kama tunaweza kuona ni burudani bado zinazidi kuendelea za kusifu, nyimbo mbalimbali zinaendelea za kuweza kuhakikisha zinapongeza serikali ambayo imeweza kufanya. Ni kwaya mama wanaimba vizuri. Na ni muda mchache tu Paul Makonda ataweza kufika katika viwanja hivi vya CCM wilaya au maeneo ya viwanja vya Chipukizi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wakazi wa hapa Tabora baada ya kuweza kufika. Utaungana nasi moja kwa moja kwa matangazo haya Mawengi TV, tutaweza kuhakikisha kwamba kila tukio linaloenda kutokea maeneo haya basi tunaweza kukufikishia na kuweza kufahamu. Na kama unavyoweza kuona ni umati mkubwa wa watu umeweza kujitokeza kuweza kumlaki katibu mwenezi wa chama kikuu cha Mapinduzi CCM Mheshimiwa Paul Makonda, ya kuweza kuhakikisha ya kwamba anaweza kusikika vyema kwa wananchi. Na kama tunavyofahamu kwamba msafara wake umeweza kuanzia mawili matatu pamoja na kuweza kueleza kikao. Naam, ni burudani mtazamaji, endelea kutufuatilia, endelea kutufuatilia ili uweze kupata mengi zaidi yanaweza kutokea katika viwanja hivi vya CCM mkoa huu wa Tabora. Ni mambo kadha wa kadha yanayozidi kuendelea kama unavyozidi kuyaona, na watu ndio wanavyo. Naam, mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama nilivyoweza kukujuza, bado burudani mbalimbali zinazidi kuendelea katika viwanja hivi vya CCM wilaya mkoa wa Tabora hii au manispaa ya Tabora. Kama tunavyoweza kuona sasa ni kikundi cha vijana wakiweza kucheza ngoma ya asili kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kumlaki vyema kabisa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi ndugu Makonda, ambapo tunafahamu muda mchache atakwenda kuwasili hapa mkoa katika viwanja hivi kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wananchi. Na kama nilivyoweza kukujuza, watu ni wengi kweli kweli waliweza kujitokeza katika viwanja hivi kuweza kuhakikisha kwamba wanampokea katibu mwenezi ndugu Makonda. Kama tumeweza kuona Igunga aliweza kuzungumza na watu, vile vile Ziba pia atakwenda kuzungumza na wananchi wa Ziba, na wao watakwenda kueleza changamoto yao waliopo nayo na watakwenda kupokea vyema kabisa. Burudani zinazidi kuendelea, watu wanazidi kufurika kuweza kuhakikisha kama kweli mambo ni mazuri kweli kweli, na burudani zinazidi kumwagika za kutosha kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani kabla ya kuweza kupata neno la Makonda baada ya kuweza kufika katika viwanja hivi vya Ziba. Nikukumbushe tu hii ziara baada ya kutoka mkoani Tabora itakwenda hapo kesho, atakuwa katika mkoa wa Shinyanga na atakwenda kupata nafasi ya kuzungumza na wakazi wa Shinyanga, lakini vile vile baada ya Shinyanga atakwenda mkoa wa Simiyu, pia atakwenda kupata nafasi ya kuweza kuzungumza na wakazi wa Simiyu. Lakini leo hii atakuwa hapa Tabora kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wakazi wa mkoa huu wa Tabora, nao watakwenda kupata fursa ya kuweza kueleza changamoto zao moja kwa moja ya kile nini kinachowasibu. Na kama tumeweza kufahamu, sehemu nyingi alizopita ameweza kutoa suluhisho na kupatanisha, kama ilivyo kwa kauli mbiu yake. Ameweza kusema kwamba anapopita yeye ni kufanya upatanisho tu na wala hakuna kitu kingine mbali na upatanisho wa kuweza kuhakikisha wananchi wanakuwa sawa kabisa.